الحمد لله الواحد القهار العزيز الغفار مكول الليل على النهار تذكرة لأولي القلوب والأبصار. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث بشبع كالشمس وضحاها، وبقرآن كالقمر إذا تلاها، وبسنة كالنهار إذا جلاها، ومن رغب عنهما عاش في ظلمة الليل إذا يغشاها. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu katika imani, walimu wangu, mashekhe zangu wametangulia kusema na kila mmoja kaja na mazuri yake. Insha Allah Mwenyezi Mungu azidi kuvipanua vifua vyao ili wazidi kutupa manufaa leo na kesho na kiyama, insha Allah tutakapokuwa mbele ya Allah, kwa sababu maneno yao yatatufaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma yuradduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Hii ni amri imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akimwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ewe Muhammad, uambie fanyeni, kwa hakika Mwenyezi Mungu ataiona kazi yenu na mtume wake na waumini, na kisha hiyo kazi yenu hiyo na yale mliokuwa mkiyafanya yatarudishwa mbele ya yule ambaye anayajua ya siri na ya dhahir, na atakuambieni juu ya yale mliokuwa mkiyafanya. Aya hii tunajaribu kuiangalia utendaji wake wa kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamwambia mtume wake, waambie wafanye, sisi tumefanya. Mwenyezi Mungu tuna hakika ameona na mtume wake, lakini akaona hapana, ngoja niwaonyeshe kwamba na waumini nao wamefanya nini? Wameona. Tumeona waumini kutoka maeneo mbalimbali ya nchi hii wameona tulichokifanya. Sallu ala nabii, sallu ala nabii. Hao ndio waumini, wameona kile ambacho sisi tunafanya nini, tunakifanya. Kipimo chetu cha waumini tunakipata kwao. Mwenyezi Mungu anajua watu wake. Kuna watu hawajui sura zetu, kuna watu hawajui majina yetu, wanajua jina la Masjid Mufti Issa Shaaban Simba, lakini pongezi zinatoka zilikotoka, kwa sababu ni ile imani yao, ule uumini wao ndio unaowafanya wahangaike kutafuta hawa watu wako wapi, ili na wao waonekane kama waumini wameona. Na hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, waumini wamefanya nini? Wameona. Kisha basi hii kazi yenu itarudishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuambieni juu ya yale mlokuwa mkiyafanya. Ndugu zangu katika imani, mashehe zangu wameongea faida za kutoa, wameongea, kila mmoja kaongea kwa upeo aliyomjalia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba tuyafanyie kazi haya walioyasema, lakini tukumbuke sisi tumeamrishwa kufanya haya tunayoambiwa, tusiyaache yakakaa Katika nini? Katika maneno tu. Sisi tuyabadilishe maneno ya mashehe zetu hawa kuwa ni vitendo. Maswahaba, Mwenyezi Mungu awawie radhi, walikuwa wakiyachukua maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyaweka katika matendo ya maisha yao. Ndiyo siri ya mafanikio yao. Na hao wanaosimama na wakasema qala Allahu Taala ndio warithi wa Mtume. Sasa tuyachukue maneno yao tuyaweke katika maisha yetu kwa vitendo, ili basi tutakapofika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuyakute yale malipo aliyotuahidi Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema kwenye Qur'an tukufu, inna hadha kana lakum jazaan wa kana sa'yukum mashkura, kwa hakika hii ndiyo jaza ya yale mlokuwa mkiyafanya, sio mkiyasema, mkiyafanya. Hii ndiyo jaza ya yale mlokuwa mkiyafanya. Halafu Mwenyezi Mungu anasema haya ndiyo malipo yenu, halafu na yale mlokuwa mkiyafanya, ile kazi mloikiifanya nyinyi iliyokuwa ikiwahangaisha, ndio hii hapa iko mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mashkura, yenye kutambulika, yenye kushukuriwa. Kwa hivyo tuone kwamba haya maneno ni sawa sawa na mtu ametupa menu ya kufanyia kazi, tuyafanyie kazi maneno yao, tusiyatoe tukaondoka nayo vifuani yakakaa vifuani, yataozea humo. Yatoeni vifuani yaingie kwenye matendo, na insha Allah Mwenyezi Mungu aje kutulipa malipo ya kheri. Kama ilivyo ada kwamba tuna vitu ambavyo naomba huo mfuko. Hebu tumalize, manake muda unakwenda. Tuna mchele. Huu mchele una dua zake umeombewa. Manake mtu anachukua tonge kila siku anaweka humo mpaka inatimia kilo. Inatimia kilo kwenye huu mchele, na kila akiweka tonge anasema, yeye Mwenyezi Mungu jaalia atakayekula mchele huu mpe afya njema, mpe taufiki katika dini. Anaomba dua anazozijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo huu mchele katika msikiti wa Muumina Istiqama uliuzwa shilingi ngapi? Shilingi 12,000. Sasa mimi nauanzia bei hiyo, nani mwenye 12,000? 12,000. 12,000. 12,000 mjini hapa jamani. 15,000 umefika. 15,000. 15,000. 15,000. 16,000. 17,000. 17,000. 17,000. Jamani, Mwenyezi Mungu anasema tushindaneni katika mambo ya kheri, na haya ndio mambo ya kheri. 17,000. 17,000. Jamani, 17,000. 17,000. 17,000. Umeanza kushuka, unaenda kwa mwenyewe. Maana ulikuwa hapa juu, sasa hivi uko hapa. 17,000. 17,000. Kina mama huko 17,000 jamani. Una dua hivyo huu. Huu una dua huu. 17,000. 17,000 ya kwanza. 17,000 ya pili. 17,000 nimemaliza jamani. Shekhe, mzigo wako hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu akubali, akuondolee maradhi kutokana na chakula hicho, na inshallah Mwenyezi Mungu aupe afya mwili wako inshallah. Sasa nakuja kwenye al-battatun. Kwanza kabisa Mimi ninamtaka huyu bata. Huyu bata mimi namtaka. Bata huyu mimi namtaka, nitapata thawabu mara mbili Mungu akinijalia nikimpata.
Na inshallah humli.
Huyu nampeleka zawadi kwa mamangu, anapenda kufuga, basi mimi nitaenda kumpelekea zawadi, nitapata thawabu mara mbili. Namwanzia bata huyu, na nikimtoa bana anaweza kaharibu mazingira.
Akanya hapa.
Huyu bata bana, mimi nimepewa bei ya shilingi 5,000, mimi namwanzia 10,000. 10,000 bata.
15.
Bata 15,000. 15,000. 15,000. Bata ya shilingi 15,000.
20.
20. Anaanza kuchangamka, naona. 20,000 kashangaa, maana hakutegemea kama mambo haya yatamkuta. 20,000. 20,000 bata. 20,000. Kina mama leo sijaona makali yao leo. 20,000 huyo. 20,000. Anaanza kushuka huyo. 20,000 moja. 20,000 mbili. 20,000. Shekhe, barakallahu fik. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, naona huyu ana baraka kubwa sana huyu. Manake katoka hapa kenda hapa, sasa hivi kesha piga hatua nyingine. Basi nafikiri jamaa kapanda dau chini kwa chini hapa. Basi inshallah Mwenyezi Mungu amfanye awe wa baraka huyu.
Jamani,
Haya.
Haya, hii hapa 20,000 jamani. Shekhe,
Safiri kwa sema
nilianza 10,000. Alikuwa 5,000 nikamwanzia 10,000.
Basi ungeenda 25 kama kweli ulikuwa unamtaka.
Sasa uwezo huo sina ndugu yangu.
kwa mzee Ngarama hela mchele unapewa.
Jamani, na pesa ya mchele wetu hii hapa 17,000. Namkabidhi na mchele. Haya, tuna shilingi ngapi hapo tumepata? Hizi hapa, hizi za hapa tu chini. 37,000. Jamani, hizi tuzikamilishe angalau zifike 50. Angalau zifike 50. Haya, 1,000 hiyo. 46 hizi. 46 na 500. Kwa kina baba 46 na 500.
Na hii harambee iko pembeni eti?
Hii harambee iko pembeni, ya mnada iko pembeni.
Hii ya mnada iko pembeni.
Wewe bata nimemkosa bana. Hebu ipige jumla kabisa hapa. Pige tu.
Itachanganya.
Za kina mama pia kwanza, alafu tutazichanganya. Ndugu zangu, jambo hili sisi tunakuja tunazungumza, tunafanya, lakini ndani ya nafsi zetu tunaliona kwamba ni dogo sana.